Duniani vikihusisha matukio ya wivu wa kimapenzi kikibaki kuwa kama kitendawili. Katika siku za hivi karibuni, ripoti na taarifa kuhusu kuenea kwa vitendo vya mauaji yanayohusishwa wivu wa kimapenzi nchini Tanzania vimezua mjadala mkubwa. Huko nyuma hayakusikika sana, ila kwa sasa yameonekana kushamili. Swali la kujiuliza, kwa nini mauaji haya? Na je, ni nini kinachoendelea nyuma ya pazia kuhusu mauaji haya? Takwimu muhimu kuhusiana na mwenendo wa kimapenzi duniani, shirika la Umoja wa Mataifa UN linasema mauaji baina ya wapenzi yanaongezeka hasa kutokana na wivu wa kimapenzi. Takwimu hizi za hivi karibuni zinaonyesha wanawake ndio waathirika zaidi wa mauaji hayo, ambapo asilimia 82 waliouawa mwaka 2017 walikuwa wanawake na asilimia 12 tu walikuwa wanaume. Kwa mujibu wa shirika la Umoja